Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, kama ilivyo kawaida kuna tabia ambayo imezuka miongoni mwa viongozi wa kisiasa hivi sasa, ambapo wanatumia mitandao yao ya kijamii hasa Twitter kuweza kujibu mashambulizi dhidi ya viongozi wa serikali ama hoja mbalimbali ambazo zinakuwepo kuihusu serikali, rais na kadhalika. Lakini madukuduku yao vile vile wamekuwa wakitumia mitandao hiyo ya kijamii kuweza kuyasema kwenye Twitter. Ninazo tweeti tatu hapa. Moja inatoka kwa Godbless Lema, nyingine kwa John Heche na nyingine kwa Peter Msigwa. Wote hawa ni wabunge machachari ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA. Tutaanza na mchungaji Peter Msigwa. Ana tweet kwamba cheo huwa haiongozi uwezo wa akili. Sana sana huwa kinawafanya watu wamjue huyo mwenye cheo kama ni smart au mjinga, na pia kama ana kipaji cha upumbavu. Narudia. Mchungaji Peter Msigwa, mbunge wa jimbo la Iringa mjini pale mkoani Iringa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ana tweet kwamba cheo huwa haiongozi uwezo wa akili, sana sana huwa kinawafanya watu wamjue huyo mwenye cheo kama ni smart au mjinga, na pia kama ana kipaji cha upumbavu. Mwingine aliyetweet ni John Heche, mbunge huyu pia naye wa Tarime Vijijini kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, anasema kwamba hizi kauli za kuua ni hatari sana. Tunazungumzia kuua binadamu wenzetu kama kuku au wanyama tena public. Hivi kesi ngapi polisi wameshindwa wakati waliwakamata watu wakidai ni majambazi? Katika kesi ya kina Zombe na wale ndugu wa Ulanga, sinao walidaiwa majambazi? Narudia, John Heche ana tweet kwamba hizi kauli za kuua ni hatari sana. Tunazungumzia kuua binadamu wenzetu kama kuku au wanyama tena public. Hivi kesi ngapi polisi wameshindwa wakati waliwakamata watu wakidai ni majambazi katika kesi ya kina Zombe na wale ndugu wa Ulanga, sinao walidaiwa majambazi? Haya, tukiachana na John Heche tunakamata Twitter nyingine hapa ya Godbless Lema, mbunge wa Arusha mjini kupitia CHADEMA, ambaye pia ni waziri kivuli wa mambo ya ndani ya nchi. Ana tweet kwamba katika msimu wa Krismasi Arusha tumezoea kuona wageni kutoka mataifa mbalimbali kwa sababu maduka ya kubadilisha fedha za kigeni yamefungwa. Nchi inaendelea kupoteza pesa nyingi. Vita ya kiuchumi maana yake ni heshima, ni hekima katika biashara na sio silaha katika biashara Zimbabwe. Lema ana tweet kwamba katika msimu wa Krismasi Arusha tumezoea kuona wageni kutoka mataifa mbalimbali kwa sababu maduka ya kubadilisha fedha za kigeni yamefungwa. Nchi inaendelea kupoteza fedha nyingi. Vita ya kiuchumi maana yake ni hekima katika biashara na sio silaha katika biashara Zimbabwe. Akaona hiyo haitoshi, akatweet Twitter nyingine ambayo inasema Mheshimiwa Rais, hivi kweli unajua uzito wa kauli zako? Polisi wamesoma namna ya kupambana na uhalifu. Chombo kinachoweza kudhibiti uhalifu wa mtu ni mahakama. Kauli yako italeta maafa hata kwa wasiostahili. Nasikitika kwa kauli hii kwa kipindi hiki tunachosherekea kuzaliwa kwa Kristo. Lema anatweet, narudia kwamba Mheshimiwa Rais, hivi kweli unajua uzito wa kauli zako? Polisi wamesomea namna ya kupambana na uhalifu. Chombo kinachoweza kudhibiti uhalifu wa mtu ni mahakama. Kauli yako italeta maafa hata kwa wasiostahili. Nasikitika kwa kauli hii kwa kipindi hiki tunachosherekea kuzaliwa kwa Kristo. Sasa tweet hizi za hao waheshimiwa, sana sana hii ya Lema pamoja na John Heche, imelenga kwenye ile kauli ambayo alitoa Mheshimiwa Rais Magufuli kwamba ifike sehemu sasa wale polisi wanaoua majambazi wasishtakiwe wale polisi wanaoua majambazi. Na hiyo kauli ndo ambayo Lema pamoja na Heche wameamua kuijibu, na ukisikia wanataja maishu za kauli ujue hiyo ndiyo ambayo wanaizungumzia hapa. Nini maoni yako kuhusiana na Twitter hizi za John Heche, Peter Msigwa na Godbless Lema, wabunge hao machachari ndani ya CHADEMA? Niambie kwenye sehemu ya kutoa maoni, usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.